Kuja, kuja, sikuforce tu.
Kwani unaniforce? Ah ah.
Ebu
Unataka tu ni face mtoto nikiwa nimekasirika, nimwambie nini?
mwambie muda, hata kama ni hivyo.
Nimdanganye? Ah ah. Baby, acha
Hapana,
Amezaa mtoto ana behave
nikwambie kitu.
hapana.
hivyo.
Nikwambie kitu.
Si acha kubehave hivyo.
Baba yako ndio mama yako na ndio babako na ndio kila kitu. I don't want you in my life right now.
Hey, ni nini unaambia mtoto?
Ah ah, hey nini? Na usinishike.
Sasa ona, unasikia vizuri mtoto wako akilia.
Abo, angalia, mbona hutaki kumwangalia through the face?
Utang'aa mwenzako kama wewe huku jichacharikia maisha yako, sisi tumejichacharikia.
Acha wao waongee, hao ndo wanajua, acha waongee.
Ah.
Niliona mi na waste time na mate yangu na kila kitu kuwaongelesha.
So ndio maana una act ni kama uko concerned.
I don't.
So you just keep quiet.
Yes, sasa si hapa ni kupayuka payuka tu kurushiana maneno.
Kwa sababu mnajua chenye mshafanya, si mnajua chenye mmefanya na nyinyi.
Ina gain nini?
Remember what I did to Angie last time? Bado alikuwa tu hivyo, alikuwa na madharau the same way with the woman she is with right now. Hiyo madharau bado alikuwa tu hivyo akiact the same same way. But mimi I was smiling because I had something cooked. So pia leo hata tuendelee kuwa na kiburi as such, we will see what happens.
Unataka nikushtuke tena?
Unataka tushtuke?
Anataka kutushtua tena.
Si nyinyi mko na pesa sana, mnashtuliwa nani?
Si mko na pesa?
Kofiti siku ingine hapa tumekuja, Mr. Enoch ametuita hapa akatuambia anafaa kutupea the final report about the missing baby, Baby Zaya. So without further ado, naomba kabla tuende mbali, make sure mme like, mshare na msubscribe. Na yenyewe kusema kweli, bila nyinyi watu wenyu hatungekuwa hapa, so tunawashukuru sana. So to Mr. Enoch, umekuja hapa kutupea final report ya CID. I hope ni positive feedback bro. So hopefully mtu amepatikana, ama unataka kutuambia the same direction. Ukoaje lakini?
Yeah, niko fiti.
Eh.
Imekuwa struggle like from last time. Yeah, nimejaribu juu chini kutafuta tafuta mtoi. Information bado si positive vile.
Eh.
Yeah, but kuna at least mahali nimefika. Yeah, but so far hajapatikana. Yani ile tu najaribu kuendelea naenda kufuatilia kufuatilia. Yeah, but so far as at now bado hajapatikana kabisa. Yeah, but naendelea kutafuta kutafuta.
Na so sahii uchunguzi imefikia wapi exactly, ndio at least hata watu wetu wajue story inaendelea hapa na hapa?
Yeah, kuna zile footage nimeangalia ya within the neighborhood.
Eh.
Ya nimeangalia area yote, nimetafuta, nimeulizia pia. Sasa kuna zile details niko nazo, mahali alionekana akipitishwa nini. Ya na so far, najua bado naendelea kufuatilia mahali alionekana mwisho akiwa. Nikiuliza from there mwenye alimuona akitoka tena hapo akienda place ingine najaribu kufuatilia bado. So kuna ile list niko nayo refu ya places ameonekana akipitishwa pitishwa kadhaa. Ya so hizo ndo naendelea kufuatilia bado, but so far sijampata bado kabisa.
Na Cliff, venye uliripoti hiyo story kwa police station, ni ripoti gani walikupea exactly? Juu Enoch alituambia amemtuma, so huko alikuambia nini venye uliripoti huko? Juu hukuwa tukienda kwa nyumba ya Angie.
Yeah, venye niliripoti waliniambia watanipea an agent mwenye atashughulikia hiyo story and then like I try ku trail the details za venye mtu alipotea and everything, and then after like what conduct a thorough investigation about all that, and then atanipatia a comprehensive report about everything.
So apart from hiyo siku, apart from venye walikuambia, hakuna kitu ingine washai kuambia tena?
No, hatujakuwa in contact as such, waliniambia I just let them do their job.
Na ulikuwa aware that Mama Spice alionekana kwa footage akitoa mtoi kwa playing ground na watoi wenzake, ama hiyo huko unajua?
Sikuwa najua at the moment, but nilipewa hiyo ripoti, so like for now najua hiyo story.
Na Enoch, sasa further step itakuwa gani hapa? Juu last time ulisema as much as tumeona Mama Spice kama amechukua mtoi kwa playground, ulisema huko able kumwarrest juu, but it's evident kuna evidence hapo. Mimi nilikuwa naona unaweza ungewarrest wapeleke nini?
Ya unajua rush ilikuwa na pia ako within her rights.
Eh?
Siwezi kuja tu nianze kumshika. Lazima first priority ilikuwa kutafuta mtoi tumpate kwanza. Hiyo ndo nilikuwa nakimbiza. Then from there at least tupate mtoi tujue ako safe. Then now naweza kuja kudeal na yeye baadaye, unaona? Ya sasa bado nashughulikia mtoi kwanza. At least akipatikana, ndo sasa nirudi kwanza kuambia kulienda hivi, wewe ndo ulionekana na mtoi nini, kienda hivi. Juu sahii siwezi anza kumwambia atokee na unaona hatuna mtoi bado. Worry yetu ni mahali mtoi yako, ako safe mahali yako, kama ako safe. Tukishapata mtoi tujue ako safe, alafu ndo sasa tuanze follow up ya wewe ndo ulikuwa umepata na mtoi, ulikuwa na yeye hapa na hapa. Ya hivyo ndo tukiendelea.
Mama Spice, uko aje?
Niko vizuri.
E, na ile siku ulikuwa unatutusi na mwenzako ati ni maskini.
Mna ushahidi gani kuwa mimi ndo nina mtoto?
Si Enoch hapa anasema ulionekana kwa video footage.
Nataka nipe ushahidi kamili huyu.
Angie, uko aje?
Wege ya mtu huyu ananisingizia uongo hapa.
Hajakusingizia, alisema tu onekana.
Amenisingizia. Nataka alete evidence kabisa nilichukua mtoto. Yuaongea tu huyu, haelewi kabisa huyu.
Angie uko aje?
Sasa sijui afisa gani hapa.
Poa.
Na huo mtoi bado akupei stress juu ana miss?
Hapana. Hainihusu, si niliwaambia hainihusu.
Na happy Mother's Day. But though hauko proud to be a mother, si ndio?
Ah.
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 So you're not a mother. So Mr. Cliff, wewe ulikuwa unaona tufanyaje hapa?
Like naona it's like Angie bado ana try to kuwe connected in as much as me na try ku cut the ties, they are still doing some things zenye zitatuletanisha pamoja, and I don't like that. Like sijui sasa mbona yeye ndio all of a sudden she's doing everything ku make sure tutakuwa tunapatana, 'cause hii nini, hii njama ya kukidnap mtoi, I think ni ku get my attention. So obviously siwezi just let it go like that. That's my kid.
Na kuna watu wengi walikuwa wanasema reason Angie alikidnap mtoi ni sababu maybe ile last time unaona venye ulileta ule mzito wako. So huyo mzito venye alifanya ajikune kiasi akarudisha portion of the money. So maybe Angie alifeel oh, lazima pia akupunish juu I think ako na character fulani na kaya vengeance kidogo, ama that's my two cents on it. Wewe unaonaje?
Yeah, inaelekea tu kusound hivyo venye unasema. It's like ana revenge, sijui ana revenge nini, na after all mimi ndo nimekosea. Like
Mbona mnaongea nikaa siko hapa na niko hapa? Si mniface mniambie hizo vitu zote.
Simface mumwambie.
Tunaongea, si tunajua nasikia.
Unaona
Mbona mnaongea kama mnaogopa ogopa?
Eh.
kitu ya kwanza juu hii ni police case. Yeah, I think mngengoja kwanza tumalize uchunguzi yetu. Yeah, juu unaona sasa mkianza kunini?
Kuja tuko.
Ya lazima tumalize uchunguzi yetu. Hatuna timeline ya kuambia itaisha hii siku fulani. Yeah, but I think najaribu kuharakisha pia na mimi venye naweza. Juu pia mimi niko worried mali mtoi yako, yeah. So I think mngetupea time mimi ning'ang'ane venye naweza. Yeah, juu hata saa hii kuna nini nimeambiwa, kuna mahali nafaa nikimbie nione. Yeah, kuna mahali alionekana akipitishwa, alikuwa anapelekwa kwa nyumba fulani. Sasa hapo ndo nafaa niende niangalie kama ako huko. But juu ni police case mnaweza tupea tu time. Nifanye uchunguzi yangu. Ya nisiharakishe maneno. Alafu at least nikipata mtoi nikuwe na ripoti fulani tu nikuje niwaambie mtoi ako sawa na ako hivi.
But unajua kuna wase mafans wetu na mi husikiza mafans wangu sana. Walikuwa wanasema from the look of things ulikuwa unakaa very incompetent. Kwa nini? Mara ya kwanza hukuangalia balcony, mara ya pili hukuangalia chini ya bed. Are you competent, Mr. Enoch?
As you can see, I'm very serious about this. Yeah, juu hii ni maisha ya mtu. Yeah, siwezi sema incompetence, okay, mtu anaangalia, sijui anaangalia nini kujua siko incompetent. But nataka kuhakikishia kwamba huyu mtoi ya hii kesi nitafuatilia nijue mahali mtoi yako. Juu pia mimi inanipea wasiwasi. Unaona mimi ni mzazi kivyangu. Yeah, so naelewa hiyo pressure ya kukuwa na nini mtoi mahali wazazi wanafuatilia wataki kujua mtoi wao ako wapi, unaona? Yeah, sasa hizo ndo nafaa nifuatilie sana, nifuatilie. Sasa nafuatilia kabisa, nafuatilia kabisa. Naweza wahakikishia kwamba by I think acha tuseme in the next 2 days ya nitakuwa nimewapea at least positive information, niwaambie mahali at least mahali nimefika na venye kunafaa kukue next na hao watu.
Na
Mimi nataka niulize, hiyo uchunguzi inachukua muda gani?
Oh, nimekwambia juu unaona sasa ni procedure, lazima ni follow up na zile details za footage zenye niko nazo.
Kwa nini usiharakishe na mtoto anaumia mahali yuko?
Si alikuwa na time.
Naharakisha kabisa, naharakisha kabisa, naharakisha kabisa.
Si umekuwa na muda wa kufanya hiyo investigation.
Tumekupea time ya kutosha. Ungekuwa sahii unatuambia mtoto yuko wapi na tutampata namna gani?
Alafu hata mimi nashindwa sasa hapa tunafanya.
Unaona sasa siwezi yaambia like by kesho nitakuwa nimemaliza. Juu
Sio
Sasa wewe si
sitaki.
by kesho.
ungekuwa askari ndo uharakishe.
Na si kuna mtu
Hapana.
Sasa wewe ungekuwa askari ndo uharakishe.
alionekana already, alionekana
Sahii mtoto mahali yuko najua
Usitupeleke mbio.
Unaona hii kazi
anaumia.
tuko na yeye hapa.
mmenipea, hii kazi mmenipea.
Si angekuwa
Unaona
Hii si mchezo, hii si
amepeana
hii kazi mmenipea,
mchezo.
tuendelee na yeye na uendelee.
mngeniacha tu mimi nifanye kazi yangu.
Hii si mchezo. Kama ungekuwa huwezi hii kazi ungetuambia.
Najua si mchezo ndo maana niko hapa. Unaona? Najua si mchezo ndo maana niko hapa. Naifuatilia kabisa, siwezi wahakikishia ati by tomorrow.
Sasa wewe jifanye
Na kama
Lakini
askari sasa ndo ufanye uchunguzi.
unaifuatilia, mbona utupei jibu
huwa
Wewe jifanye askari ndo ufanye
kamili?
mtu akishapatikana na makosa
uchunguzi. Usimharakishe.
Lazima
ameonekana
Anafanya kazi zake kwa
nimharakishe.
mahali, si
utaratibu.
Mwanzo nyamaza.
Unaona?
anafaa kwanza yeye achukuliwe
Anafanya kazi zake kwa utaratibu.
Nyamaza.
akiwa ndani ndio investigation ikuwe inaendelea.
Unaona sasa akiwa ndani itakuwa ngumu sana juu kuna maswali
How come na yeye haiwezi kuwa
Sio ngumu.
tutafika.
Lazima akuwe ndani ndio uchunguzi uendelee.
akiwa ndani, si bado Akiwa ndani mtu si huwa anashikwa anawekwa ndani alafu
Aha. Atafanya kazi zake kwa utaratibu wake, hamtampeleka mbio.
Hapana utaratibu. Hapana utaratibu. Utaratibu tungekuwa sasa tumepata jibu.
Unaona kuna eh.
ati tuko tu na yeye hapa na umemuona kabisa ni yeye ameshika mtoto. Alafu tuko naye
Mna uhakika gani
Unaona
tunangoja nini?
mnampeleka mbio? Wacha nafanya kazi zake kwa utaratibu.
ningempata akiwa na mtoto. Unaona ningempata akiwa na yeye, nyamaza kwanza.
Na si yeye ndo alikuwa na mtoi already.
Ningempata akiwa najua, but sasa nasema unaona ni nini tu tuliona ni images tuko nazo zenye inaonyeshana ni yeye tuliona ako
Inafaa ashikwe akuambie kwenye amepeleka mtoto. Kwa hivyo si yeye.
Yeah.
nayo.
Alafu
Na kama ulimuona ungemshika.
Swali yangu ni like venye anaonekana kwa footage, it's clearly ni yeye. Isn't that enough evidence? Like kuarrest her, kumweka ndani for the time being.
Unaona sasa kufika hapo tuliangalia kwa nyumba.
hafai kukuwa na sisi saa hii juu maybe the more
Unaona alionekana akiingia kwa nyumba hapo. Na tulifanya
Sasa kama
amekuwa na sisi
yes.
alionekana, kwa nini hukumshika?
amepata time ya kupeleka mtoto mbali zaidi.
Juu tulikosa mtoi kwa hiyo nyumba. Unaona tulikosa mtoto kwa hiyo nyumba.
Sasa kama ungemshika labda kungetokea ukweli.
Kwani hakuna mahali anaweza peleka mtoto?
Nafaa nifanye follow up nijue after from there
Sasa hii follow up yako ni kama itatusumbua.
Hiyo imekaa sana.
Itatusumbua.
Maybe amepata time mzuri ya kupeleka
Juu maisha ya mtoto sasa hatujui yuko aje.
Najua.
mtoto kwenye anataka. Sasa saa hii tuko naye hapa.
Unaona, okay, najua venye unasikia.
Venye tulikupea ulikuja kama hiyo nini bado iko moto kabisa.
Unaona? Can't you trust me with this?
Ilikuwa ashikwe.
Unaona najaribu kuambia.
Hata uko na kidomodomo, uko na kidomodomo, uko kimbelembele wewe.
Si mambo na kidomodomo, ulionekana na mtoto ukipanda naye kwa
We mama tulia.
Ah, nitulie tulie, kazi gani?
stairs.
Tulie nini?
Tulia.
Alafu tuko na wewe hapa, mtoto hajapatikana, tunafanya si
Hii ni maisha ya mtoto.
Yeah, and then unaona venye wale wanaongea ni kama like wanaongea tu kwa watu wako guilty.
afadhali ungekuwa ndani.
Si ati ina pass judgment, but you guys mna sound too guilty. Like hata hawana empathy at all.
Mimi nashindwa hapa tunafanya nini?
Hata wajali mtu amepotea.
Si pia
Mjali wa kazi gani? Shida nilete shida kwa nyumba yangu. Na mjali shida mimi shida nilete kwa nyumba yangu nikitaka kazi gani kwangu mimi?
Niliambia huyo mama ni kama ni
Ni shida ama
Anifanyie kazi gani?
mchawi.
kuna kitu mnataka?
Juu roho
Mimi nitafanya kazi
Si shida,
yake inakaa ya
kwa nyumba
huyo
uchawi.
yangu.
mnamtaka mumfanyie vitu vyenu muendelee kung'aa venye mnang'aa.
Tutang'aa mwenzako kama wewe huku jichacharikia maisha yako, sisi tumejichacharikia.
Unang'aa na maisha ya mtu.
Wacha waongee, hao ndo
Unang'aa na maisha ya mtu.
Ah.
wanajua, wacha waongee.
So
Niliona mi na waste time na mate yangu na kila kitu kuwaongelesha.
ndio maana una act ni kama uko concerned.
I don't.
So you just keep quiet.
Sasa si hapa ni kupayuka payuka tu kurushiana maneno.
Kwa sababu mnajua chenye mshafanya, si mnajua chenye mmefanya na nyinyi mko happy.
Ina gain nini?
Okay, unajua huwezi amulia mtu wewe mwenyewe usemee ati kuna kitu ashafanya. Unaona? Huwezi make judgment.
Na si walionekana, si walionekana kwa kamera na hata hakuwa anajua huyo mtoto amemshika kama nani,
Which is okay. Na si ndo najaribu kukuelezea. Najaribu kukuelezea. Unaona ningeingia pale ndani nipate mtoi, ingekuwa easy ya kumshika. Sasa tulikosa mtoi hapo. The next thing ilikuwa tuharakishe tujue mahali kwanza mtoi yako.
Sasa mbona
Unaona?
na si
hujaharakisha?
Unaona sasa nijaribu kukuuliza, nikimshika nimweke ndani, alafu nipate information like yeye ndiye alipeleka mtoi mahali, nitauliza nani akiwa
angekuwa ako ndani hiyo time.
Sasa kama
ndani?
Si uko na evidence?
OCS mwenyewe amharakishi, wewe ndo unakuja kumharakisha.
Akishikwa huko anakuwa interrogated huko tu polisi.
OCS mwenyewe mkubwa wake amharakishi. Wewe sembuse uje kumharakisha.
Kwani mtu akishikwa ni hivyo ameshikwa?
Mimi lazima nimharakishe juu ni mjukuu wangu mwenye amepotea.
Akishikwa anaulizwa vitu zenye lazima akuwa anaulizwa huko.
Basi nenda kwa wakubwa, sisi tunajuana na wakubwa mbele.
Tumeanzia hapa na bado tutafika.
Oh, mnajuana na
Mbele.
Tumeanzia hapa
wakubwa?
Amtuambii lolote.
Sasa tunafanya nini
Mnajuana na wakubwa?
tutawaambia sasa, mtajua
hapa?
Mnajuana na wakubwa mbele.
mjui.
Enoch, unajua watu wawili?
Tunafanya nini?
Unajua vizuri juu ni kama nikaa anajua hadi na OCS wako.
Sisi mnatupigia wakubwa Nairobi.
Unaona from okay, si mimi before hii kesi sijai waona.
Sembuse nyinyi.
Unaona before hii kesi sijai waona.
Eh, eh.
Na wajua for the first time here juu nilitumwa nikaambiwa kuna mtoi alipotea.
Mm,
Na Mr.
mm,
Cliff is here, he can confess. Yeye ndiye alikuja pale akaipeana ripoti akasema mtoi wake anapotea.
mm, mm.
Amepotea. So nafaa nifanye follow up nijue mahali mtoi ako. Unaona?
Eh,
Sasa before nipate mtoi, siwezi kuja hapa niwahakikishie kwamba by tomorrow nitakuwa nimepata mtoto.
eh.
Juu as at now sijui mahali mtoi yako.
Na mbona hukuangalia chini ya kitanda? Hebu nataka si labda inaweza kuwa mlimficha huko.
Angekuwa anatafuta nini chini ya kitanda yangu? Maskini wa kutupa huyu chini ya kitanda yangu kuja kufanya kazi gani?
Kama unamuita hivyo unaweza mficha hata kwa choo.
Kuja kuniwekea mikosi. Mikosi kwa nyumba yangu.
Kama huyo unamuita maskini, wewe ndo unajua kwenye umemficha.
Si aliingia hadi choo. Aliingia hadi choo. Si wenyewe tulikuwa huyu
Nani aliona?
Tunajua mtoto mko na yeye.
aligonga mlango akaingia hadi choo.
Tunataka mtoto wetu atoke hapa.
Hajaangalia vizuri kwa hiyo nyumba.
Eh?
Yeah.
Si nilikuwa nimeenda na nyinyi?
Nendeni maisha yenu ing'ae.
Mimi najua
Ulitafuta
Maisha yenu ni
mambo ya trust the process, but haita apply kwa hii case.
peke yako.
Hapa hatuwezi trust the process. So bwana DCI, we want you to be more aggressive with this case. Tunataka like do your level best to make sure mtu amepatikana on time.
Yeah, that's what I'm doing.
Cause
Ni ile tu hawa hawaniamini. Unaona hii kesi lazima iende pole pole.
Ah, mtoto mahali yuko anateseka.
Unaona? Najua hivyo.
Uharakishe, uharakishe.
Unapeleka polepole na hiyo ni issue ya mtoi kupotea.
Eh.
Unaipeleka polepole. Sasa hii ungekuwa umekuja leo hapa unatuambia kwenye mtoto wako.
Na ulijua madharau yenye hao walitufanyia.
Najua
Sasa huyo mtoto
Sasa
kabisa
mdogo hatujui
Sasa ndio mfanyiwe
because I was there.
ako wapi.
madharau kwa nyumba yangu, mlikuwa mmefuata nini kwa nyumba yangu?
tunapata
Mlijileta nyi wenyewe.
Mlikuwa mmefuata nini kwa nyumba yangu?
mtoto na lazima mtoto tutampata kweli.
Ndio mfanyiwe madharau. Shida zenu mlikuwa mnajiletea nini?
Sio shida zetu, nyinyi ndio mmezileta.
Tunatafuta mtoto. Kama mtoto angepotea hatungekuja kwa hiyo nyumba yenu. Kwani nani anawataka?
Okay, can I talk to Mr. Cliff? Unajua,
Sisi ni mtoto tunataka.
Mtoto mwenyewe hatakikani, sasa tunamtaka tumpeleke wapi?
okay, naomba
Magi, acha hebu
Ndo mnajua.
niongee na Cliff.
okay.
Because he's the one who reported the case.
Mm, mm.
Nikamwambia nafanya juu chini, nitafute mtoi wake.
Yes. Mm.
Nitafanya handover kwake nimwambie mtoto wako ndo huyu na ako sawa maisha yake. Then from there naweza fanya follow up.
Sasa saa hii tunajua ako sawa. Saa hii tuko hapa tunajua ako sawa ama
Unaona?
Na hata ulijuaje ako sawa na hujamuona?
tunajua mtoto ako wapi.
Exactly.
Nasema unaona, nasema najaribu jaji, tulia kwanza.
Wewe acha bwangi, hawa mabwege, hawa ni mabwege hawa. Hawa ni mabwege hawa.
Tulia kwanza. Najaribu kuelezea. Unaona, before tupate mtoi. Lazima tupate mtoi kitu ya kwanza. Unaona, siwezi enda kushika watu ati sijui wewe nini. Wewe ulionekana na mtoi na kushika na kuweka ndani. Kitu ya kwanza priority hapa ni mtoto. Lazima tujue mtoto ako sawa. By the time tutajua mtoto ako wapi, tumempata, hivyo ndo tutaanza kuelekea, tuanze kufuatilia. Wewe ulionekana na mtoi, kuja utuelezee ulikuwa unampeleka wapi. Juu ulisema kwanza, si walikuwa wamesema hawataki mtoto.
Na sasa una expect upate mtoto wapi?
Unaona?
Si ni yeye mwenye alionekana aulizwe aende atoe kwenye mtoto amempeleka.
But here we are, si tuko hapo sisi wote tunamuuliza.
Na wewe msichana uko na kimbelembele, huyu msichana ako na kimbelembele.
Na Cliff, unaona
Tukifanya search hiyo
Tunataka mtoto.
anachukua hii story serious kweli?
Shida yetu ni mtoto.
Kimbelembele.
Na tulielewana uchunguzi utafanyika.
According to me, sioni kama amechukulia hiyo matter that serious. That's why according to me, I love to do my own stuff kama kawaida, cause naona wale bado wako na madharau kama kawaida.
Kwa hivyo pesa zenu ndo zitawasaidia. Kwa hivyo mnatumia hizo pesa ndio hata tufanyeje tukose
So unakumbuka last time?
Hebu tumsikize tu Cliff.
mtoto.
Do you remember what I did to Angie last time? Bado alikuwa tu hivyo, alikuwa na madharau the same way with the woman she is with right now. Hiyo madharau bado alikuwa tu hivyo akiact the same same way. But mimi I was smiling because I had something cooked. So pia leo hata tuendelee kuwa na kiburi as such, we'll see what happens.
Yenye unataka ni tushtuke tena.
Unataka tushtuke.
Anataka kutushtua tena.
Si nyinyi mko na pesa sana, mnashtuliwa nani?
Si mko na pesa?
Si mnatumia pesa zenu?
Mnashtuliwa na nini? Na pesa yenu inawatosha.
So Cliff, juu nimeona nikaa uko worried, is there something cooking?
Yeah. For now, hata wao washine, hata let them say whatever they wanna say. Hata waendelee kuongea hivyo na kiburi venye wanaongea, as if wanafikiria si tuko powerless.
Unaona, it's something kama utafanya kitu yenye ita interrupt nini yangu, search yangu, I think
Wewe ni kama umeshindwa na uchunguzi askari.
unaona, singekuwa nafanya search, singekuwa natafuta mtoi, singekuwa hapa.
Ah, katafute wako. Katafute askari wako.
Unaona?
Na kwani wewe
Wewe ndio ulimleta.
Kila time mkinitaka
tulimtoa wapi?
Wewe ndio
Wewe tulimtoa
Kiherehere, tafuta askari wako.
ulimleta huyu.
wapi?
Wewe ndio ulimleta.
Tulimtoa wapi?
Sasa mbona amewashinda?
Ama kuna vyenye?
Mbona amewashinda?
Yeah, mi nasema
Kuna vyenye
Atatuambia kwa nini
yeah,
maybe mmetumia hizo pesa zenu,
ameshindwa na kesi.
askari, usijali, whatever I'm planning won't interfere with the investigations in any way.
si mko na pesa sana?
I'm gonna deal with them in another way.
Ama atuambie kwanza, atuambie kama yeye amefika mwisho aseme, manake alikuwa na time ya kutosha.
Yeah.
Mtu mwenyewe tuko na yeye hapa, ameonekana ako na videos, ako na evidence,
Na bado tuko na wao tu. Tunaletewa tu, hatuletewi mtoto.
Unaona tulikuwa kwa hiyo nyumba.
alafu
Sasa tumeletewa
Si tulikuwa kwa hiyo nyumba sisi
haezi bebwa.
nyinyi tuwafanyie?
wote.
Mtu ameonekana mahali
Na tuliachana na
Tulikuwa kwa hiyo nyumba sisi wote.
alafu bado
nyinyi.
Tulikuwa kwa hiyo nyumba sisi wote.
anatembea tu ako sawa.
Nikaingia nikatafuta kwa hiyo nyumba.
But we si ulitumwa kutoka huko police station.
Wewe ndio ulienda kutafuta.
Sisi hatuna
Na si ndio
Hukutuambia.
right ya kumshika.
hiyo nakuelezea, nawaelezea hapa nikiwaambia ile video nilikuwa nayo ilionyesha na mtoi wakiingia naye kwa hiyo nyumba.
Sasa kama video ilionyesha askari,
Now from there ndo tulikuwa tunasikiza kwanza.
Achana nao, wataimba wimbo ambao hautaisha.
Tulikuwa kwa hiyo nyumba sisi wote, nikaangalia kila mahali.
Watazidi kuimba wimbo ambao hautaisha. Mtaimba kutoka leo na mtondogoo.
Na sasa ilikuwa unafaa utake action. Ushike huyo mama umwambie uende na yeye ndani. Si ulikuwa unaita wenzako wakuje mumchukue apelekwe ndani, aongelelee huko aseme mtoto ako
Okay, can you trust me with this case? Mnaniamini kwanza naweza watafutia mtoto?
kutoka huo muda
wapi.
Hiyo swali
wote tukuamini leo.
Yeye ndo ameonekana.
unafaa ulize Cliff kama yeye anakutrust. You are free to talk to him.
Okay, Mr. Cliff, do you trust me with this case?
Yeah, it's not a matter of trust now. Place imefika, trust ain't got nothing to do with it. So what I'm gonna do, I love to just do it my own way. I hope utani allow. Si ati nakuomba ruhusa ati mtoi ni mimi nafaa kumshughulikia. Nimefeel venye wale wanaongea, it's like it's none of their business, but I will make it their business.
So do you want me to withdraw from the case? Unataka niachilie wewe ufanye venye unaweza?
Already hata ni kama ulishaachana
Hata ni kama
Jela yao.
nayo,
uliachilia.
Si wache watengeneze
manake hatujaona
Wewe ni kama uliachilia.
jela yao, wache
Niko na evidence
progress yoyote.
watengeneze jela yao.
kiasi, at least niliwaonyesha video nikamwambia huyo alibeba mtoi.
Mna jela yenu ambayo itakupeleka
Na sasa si
Sasa kama ulituonyesha video,
Hiyo at least imewapea idea, unaona? Hiyo imewapea idea, hiyo imewapea idea mwenye akona.
ungembeba by saa hii,
kwa nini bado unafuatilia? Sasa uchunguzi ni gani wenye
kufikia saa hii ilikuwa unafaa
Nimemwambia
unafuatilia?
ukuwa unajua kwenye mtoto
akishikwa awekwe ndani,
Kama uliona kwa video,
wako.
uchunguzi itakuwa ngumu akiwa ndani.
Haiwezi kuwa ngumu.
Unajua?
Mtu akipatikana na makosa anachukuliwa anapelekwa ndani, na huko anafanyiwa chenye anafanyiwa mpaka aongee aseme mtoto ako wapi. Si huwa iko hivyo?
Na akikataa kusema mtoto wake wapi tutafanya?
Lazima aseme. Si nyinyi mnajua venye mna deal na watu wenye wako na makosa huko ndani mpaka haezi kosa,
Akikataa kusema, juu kuna cases kadhaa za watu wamekataa na akikataa.
askari wako, nenda mtafutie askari wako aje anifinye mimi niseme.
haezi. Sawa, hakuna
huu
Kama una
shida.
hata ni wetu pia. Sisi ndo tulimleta.
na si amewashinda.
Sio ati ametushinda.
Amewashinda.
Hajatushinda. Yeye ndo ameshindwa, sisi
Amewashinda.
Mumempa nini kwani?
hatujashindwa.
So sisi tunasema we don't want you to withdraw from the case.
Mmempa nini?
Keep doing your thing, but we'll be doing our own stuff pia, just to help you tupatane in somewhere in between. Tutapatana tu, but I know what I will do itakuwa of great help to your case.
Yeah, I think hivyo itakuwa easier hata kwangu juu unaona ni kama hawa hawaamini naweza tafuta mtoi na Huenda hawana patience na mimi.
Sasa unataka kusaidiwa. Si uko kazi na ni kazi umezoea kufanya.
Sikusaidiwa. It's okay. Si amesema no, amesema ako na means zake different na hii authority.
Sasa mbona usaidiwe na mtu mwenye hayuko kwa department yenyu?
Unaona?
Kwa sababu tumeona wewe hii kesi hauko serious nayo.
Kwani ni kesi yenu? Ni kesi yenu ako na deal nayo peke yake. Ana kesi nyingi.
Issue ni mtoto apatikane. So long as he will follow the law.
Na si ashapewa.
Kesi nyingi.
Sasa mtoto, fikiria maisha ya
Haezi pewa kesi
So long as kitu
mtoto.
mingi once.
anafanya will be within our rules na order.
Sikuamini, lakini ni kama umeshindwa.
Angekuwa na mingi angekuja kutusaidia. Venye tu alikuja alikuwa hana kitu ya kufanya, ndio maana akatumwa yeye akuja atusaidie sisi. Alafu ye saa hii hiyo time yote tumempea muda wote, mtu tuko na yeye hapa, hamshiki, hafanyi kitu.
Mtu mko na yeye hapa. Tena tumeletewa tu tuangalie sura tu.
Alafu sasa tunafanya nini?
I think nitakuwa okay.
Eti tuko tu na yeye tunamuona
Can
But
mtoto hayuko.
you listen to this? Nitakuwa na meeting kwanza na hawa kando ni wa update.
Mnataka sisi tusikie nini? Meeting kando na hao watu.
No, sikiza kwanza. Si meeting as such. Nitakuwa na hawa.
Sasa meeting yenu hapa ni ya nini?
No, lazima niwaulize, nielewe kulienda aje.
Meeting ungefanya wakiwa huko kwao, utuletee jibu.
Na si ulikuwa na time kama ni kukaa uongee nao, si ulikuwa na time?
All through nikifanya hizi nini, si nimekuanga na nyinyi. Time niko nayo sikatai, but unajua mtoto hajapatikana, so time is not on our side.
So saa hii unataka uende na wao kando.
Lazima nikae na wao niwaulize, niwaambie kulienda hivi, hizi ndo nini niko nazo. Mtoto ako wapi?
Sisi ndio tunataka jibu, huko kando utakuwa na mjibu nani?
Mimi nitakwambia tu, don't trust these people.
Hapo kuna msaada kweli?
Usiwatake like they are innocent until proven guilty. For me, these people are guilty.
Wewe usikii venye wanajisifu na hizo pesa zao.
Hakuna mambo ya kuprove anything. These people are guilty. Usiwachukulie kama watu innocent. I know a Kenyan law takes people innocent until proven guilty. But let's not do that for today. Hawa wako guilty. Mimi I know them. I know this girl.
Sasa ulishindwa kumlea mtoto, uanze kusema mtoto wako aliibiwa.
Si eti kumlea mtoto, tumemlea vizuri sana.
Na si ulionekana madam, si ulionekana ukimbeba ukipanda naye
Kwa nini mlimchukua? Kwa nini mlimchukua?
Kwani mimi Kenya mzima ndio wanavaa dera?
kwa
Yeah, nimeshindwa.
Mimi Kenya mzima ndio wanavaa dera?
si sura ni yako, si ulionyeshana
Manake mlisema dera nilikuwa nimevaa
Ulivyoonyeshwa picha
ukaonekana ni wewe.
sura ionekani.
Vizuri, onekani vizuri,
haionekani aje?
Dera mimi mwaka mzima mimi ndio navaa dera Kenya mzima.
mnajijazia tu. Waonyeshe tena uone.
Mbona hiyo wakati akaulizwa
Hakuna sura inaonekana
Mimi ndio navaa dera
akasema ni yeye?
vizuri.
Mbona alisema ni
mwaka yani Kenya mzima mimi ndio navaa dera.
Haujaambiwa umevaa dera peke yako, lakini mtu ni wewe. Kwa hiyo video ni wewe ulionekana, hakuna
Okay, the fact that
Nimeshindwa kulea mtoto aje.
mtu mwingine. Na nyumba ni gani?
The kid has been here all along. Nyinyi mmekuwa wapi?
Wamekuja juzi.
Wewe first of all hata mtoto mnapatania wapi? Wewe mtoto
Ulishindwa kumlea mtoto.
Amngekuja
mnapatana wapi?
Umempoteza mtoto, sasa unataka pesa tukuongezee pesa.
kututafuta. Mlionekana na nani?
Mlionekana kwa video, si ulionyeshwa
Uliniona?
I think
huyu?
Wewe na wewe unajua nyie hamchoki mdomo zenyu kupayuka payuka tu
okay, ndo tusiongee sana.
Nakwambia wanapayuka hawa
vitu nonsense.
Naomba tu mnipe time niongee na hawa, nifanye uchunguzi kivyao.
watu kupayuka payuka, tuangalie vile vile walivyo.
Unajua, yaani mnajiona mko na pesa, sasa mtanunua kila mtu kwa hii dunia.
Sisi kwanza mbona unapenda kutaja hiyo pesa? Si wenyewe wenye tuko na hizo pesa hadi
Hata ukitaka pia wewe nitakununua.
Si mnajiita
hatuzitajangi.
Ukitaka pia wewe
tu ni
Nani?
nitakununua.
maskini, si mnasema hawa ni maskini wenye wamekulelea mtoto.
Kuna siku nishaikwambia niko na pesa ya kukulea.
Hoi hai.
Ni kama wewe unatumia vitu
Mi sina haja kulelewa
Hata ukitaka pia wewe
zako.
na wewe, niko sawa.
nitakununua. Uje kwangu nioshe vyombo, nidekie nyumba, unifulie nguo.
Unaona kama mchawi mama.
Hakuna mtu amenunuliwa hapa.
Acha niwe mchawi.
Okay, kitu ya kwanza hakuna mtu
Umejiangalia wewe.
Umejiangalia wewe vile ulivyo.
amenunuliwa hapa.
Na mnataka muende kando
Umejiangalia.
Umejiona vile
muongee nini?
Nimejiangalia.
Cliff, hizo pesa ulipata
ulivyo.
Mnanisikiza nikiongea kweli?
hadi huwezi weka mamako vizuri. Nikukuja tu hapa kupayuka
Ah.
Hizo pesa
payuka.
Ati Cliff hawezi weka mamake vizuri.
Haezi mamake vizuri.
Mamake sasa hivi venye yako hayuko vizuri.
Vizuri.
Unataka akae aje?
Cliff.
Girl, you do know that you still owe me money.
Na si aling'ang'ana akakuweka wewe vizuri, saa hii ndio unaringa.
You do know that you still owe me money.
Na mbona hii familia maskini ndio ilikupeleka
Huwezi tengeneza mamako
Hebu
majuu?
hadi mtoto huwezi take care.
mtengeneze mama yako jamani, mtengeneze.
Mtoto huwezi take care.
Ngoja nikwambie, mbona hii familia maskini ndio ilikupeleka majuu?
Bala mchungie mtoto amepotea, unakuja kusema ni sisi tumeiba mtoto. Sisi hatuna haja na uchafu wenu.
Hukuona ile matajiri kakupeleka? Eti saa hii ndio umeinuka, ndio
Hatuna haja na uchafu wenu.
Unaona mister?
unajifanya eti wewe
Okay, venye hawa wanaongea naona wana divert from story ya mtoto wanaanza kuingilia family issues. Okay, my department doesn't deal with such. Okay? Wakianza kuongelea mambo na familia yao, I think nitawacha tu waongee. Ikifika kuongelea mambo na mtoi, I think I will pick up from there.
Na si niliwaambia kutoka last time.
Wakiendelea kuongea.
Tuambie
Unajua mnatuwestia time.
Wanakujanga tu hapa wanaongelea nini? Pesa. Na
Basi
Ni pesa tu, ni pesa tu.
sio ndo wameleta hiyo topic. Ni pesa tu wanataka.
Ni pesa.
Tunataka mtoto.
Pesa tu, pesa tu, pesa tu.
Mission yenye imetuleta hapa ni mtoto.
Mission imekuleta hapa wewe.
Kama tungeona hapa mtoto tungekuwa na mambo mengi.
Wewe
Huyu sijui tumchukue tumlete kwa nyumba yetu atufulie manguo, atuoshe vyombo, atudekie
Ungekaa uende umtafute other than wasting your time kama kuja hapa kutupayuka
Tulikuwa tumekuja
nyumba.
payukia.
kuchukua ripoti kutoka kwa DCI.
Angalie.
Unajua reason analeta story ya pesa.
Ungepigia hadi DCI, ushaimpigia?
Nishawahi.
Wewe wapi?
Wapi?
Hadi sasa hivi umekuja ukamuuliza progress ikoaje?
Kwani alikuja hapa? Kwani alikuja hapa juu ya nini?
Ah, si ulimpigia. Hujaishughulika. All of a
So Cliff,
Mimi na mtoto wangu ni wapi na wapi?
sudden uko hapa tu.
wacha tufanye hivi Cliff, we ndio baba mtoi, as much as wanasema ati una neglect mtoi, venye mamake alikuwa huko majuu, we ndio ulikuwa na mtoi.
Si tuko hapa.
So wewe ndio utatuambia the next step tutatake, of which huyu amesema ataenda na hiyo step umesema utatake, of which ni admission of incompetence on Enoch side. So wewe tuambie unaona tufanyaje next step, tufunge hii kitu haraka haraka juu tuna waste time na labda mtoi hata maybe she's not around.
Yeah, of course, nishaskia we are wasting way too much time. Now people already know what I can do. They know I have a guy who can solve this issue real quick. So for now, let me just bring my guy. Awa kama wako guilty tutajua. My guy is never wrong.
And your guy ni nani? Ule daktari?
I like to call him the powerful guy, the power man.
The mighty one.
Yeah. So hata tu huyu akam kama wako innocent, we'll see. We'll see.
Angie, unaonaje jamaa alifanya ujikune anaitwa sai?
No, kuna daktari ya kuinvolve kwa hii kesi.
Yeah, daktari.
Na si unashindwa na kazi, si tumekupea time ukashindwa.
Unaona huwezi kuja okay, maybe hamnisikizi ama hamnielewi. Najaribu kuwaelezea. Hii by the time umekuja kwa polisi inamaanisha hii kesi si yako tena. Unaona? Huwezi anza kuinvolve.
Si yako aje na mtoto ni wangu.
Jaribu kusikiza, huwezi anza kuinvolve mambo na daktari. Either you get permission from us.
Na kama una take time na hatujui mtoto kwenye yako ako uhai ama hayuko.
Unaona? Mkiamua kuinvolve daktari, tunatoka hapa tumesikizana, I withdraw from that case, mna move on na mtu
Ni kama
Ni kama
wenyu.
ulisha withdraw
imekushinda.
Yeah, tunasema hatutamrefer to him as daktari sana.
kitambo, juu sahii hatuoni kama una
Tuseme tu msema kweli. Ukimwita daktari anakaa no, yes you are hiyo.
Sasa mimi ndio daktari wa madaktari.
And sawa.
Sawa, tutaona.
Oh, uko na nguvu mingi kushimshinda daktari.
Mimi sasa hapa mimi ndio daktari wa madaktari.
Tunaona venye anajitambulisha.
Siulize Angie kenye alifanyiwa Mama Spice.
Umeona kiburi Angie imeenda
Angie, abu
Daktari wa madaktari.
chini.
ambia new mother in law kenye ulifanyiwa. Hebu mwambie mother in law wako mpya kenye ulifanyiwa.
Hawezi ongea juu anajua dawa yake.
Nataka huyu daktari tushindane naye sasa.
Oh,
Haya.
uko na uhakika utawezana.
tujue nani.
Nitashindana naye.
Yeah, it's okay.
Sawa.
Sawa.
Acha tusi waste time. Acha tu nipigie daktari phone akuje hapa tu sahi. Let's do this.
Haya, mpigie huyo
So my
Let's do
daktari wako.
people, Cliff amesema tuite daktari.
Daktari wako ameshindwa kumwokoa mtoto.
Pia nyinyi mko mnataka daktari, wacha daktari akuje na tujue msema ukweli, tujue muongo na ni nani hapo. Please, before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe, na tunashukuru sana. Adios.